Karibu tena kwenye huu mchoro wa PV. Huu mchoro wa PV unaelezea habari kuhusu enthalpy. Enthalpy, nikisema enthalpy maana yake nasemea habari ya joto, badiliko, kubadilika kwa joto. PV maana yake P ni shinikizo lile la hewa na V ni sawasawa na lile tuseme ujazo. Ngoja nichore mchoro wa PV, shinikizo la hewa na ujazo. Angalia sasa kwa hatua, naenda kwa hatua. Angalia badiliko hapa, angalia huu mchoro hapa, badiliko. Mabadiliko haya yanatokea, mabadiliko haya yanatokea. Angalia huu mchoro, nimetoka hapa kuja hivi, nimetoka hapa na kuja hivi. Sasa nataka nirudi tena hivi ili tutafute baadaye kitu ambacho nitakuja kukuelezea. Angalia mabadiliko haya baada ya kubadilisha aqueous kulingana na ujazo. Sasa cheki, nimerudi tena. Kwa hiyo kazi iliyofanyika kwa muundo huu hapa imefanyika ndani ya sehemu husika. Umeona? Kazi iliyofanyika hapa imefanyika ndani ya sehemu husika, eneo la kwenye mchoro hili eneo sasa, si unaona na kuwekea na kuchorea kazi. Je, nikiendelea au nikienda upande mwingine wa network iliyofanywa? Angalia na kuonyesha network pale. Nikienda upande mwingine wa network iliyofanywa na mfumo huu husika, mfumo huu husika ndo naelekea sasa upande ule wa network. Sasa tutakuja baadaye kuangalia vitu ambavyo tunatafuta hapa ili kusudi tujue, je, ni sahihi hivi vitu tunavyotafuta. Kwa hiyo baada ya kuelekea kwenye mfumo ule wa network, kwa mfumo huu utaona mabadiliko yatakayotokea. Na pia tunajua ya kwamba baadhi ya sehemu kwenye PV, baadhi ya sehemu kwenye PV mchoro zimetegemeana, zinategemeana na joto la hapo, nategemeana na joto la hapo. Nikueleze tu kwamba angalia kwa mfano lile joto la ndani ni sawa sawa na sifuri. Lile joto la ndani pale ni ambayo tunaita internal systems energy ni sawa sawa na sifuri. Kwa hiyo badiliko la lile joto la ndani, badiliko lile la lile joto la ndani ni sawa sawa na hii hapa energy ambayo iko kawaida, toa joto lile la kazi kwenye ule mfumo. Tumepewa internal energy kuwa ni sifuri. Kwa hiyo sifuri ni sawa sawa na sifuri ni sawa sawa na internal energy toa ile kiasi cha joto kwenye kazi. Kwa hiyo kama basi sifuri ni sawa sawa na ile kiasi cha joto kilichopo kawaida toa lile eneo la kazi, joto lile la kazi ni sawa sawa na ni nini basi iliyofanyika kwa mfumo ule? Vitu vyote hivi vimefanyika kwenye huu mfumo. Na pia nataka nikueleze kiasi cha joto kiliongezeka kwenye mfumo. Kiasi cha joto sasa kinaongezwa. Ngoja nikuonyeshe namna ya kuongeza kiasi cha joto kwenye huu mfumo. Na je, nikiongeza kiasi cha joto kwenye huu mfumo ni nini kitatokea baadaye? Au ni mabadiliko gani yatatokea baadaye? Tuone sasa kwamba ni mabadiliko gani yatatokea endapo kiasi cha joto kitaongezwa. Naongeza kiasi cha joto kwenye huu mfumo, kwenye hili eneo kiasi cha joto kinaongezwa, joto lile la kawaida. Kiasi cha joto kiliongezwa kwenye mfumo huo huo. Sasa na lazima joto likiongezwa litaleta mabadiliko. Lazima joto likiongezwa pale litaleta mabadiliko. Sasa tuone basi ni mabadiliko gani yameletwa. Hivyo basi ile HC ambayo tumesema heat content na badiliko hili ni sawa na kubadilika kwa ile heat content ambayo HC na ni sawa sawa na ile energy ya kawaida au lile joto la kawaida ambalo lipo hapa. Maana yake joto litaongezeka, labda tuangalie ile HC sasa, tuseme labda ilikuwa ni 5. Na kwenye eneo dogo kiasi cha joto, eneo dogo kiasi cha joto, Eneo dogo kiasi cha joto kiliongezwa, na pia tuseme kwenye eneo hilo hapo Q, tuseme Q sasa kwenye eneo hilo hilo tuseme na eneo Q ni sawa sawa na Q ni sawa sawa na Q ni sawa sawa na W, ambaye W ni kile kiasi cha joto kwenye kazi ambaye ni sawa sawa na 2. Kwa hiyo joto litategemeana na jinsi unavyotoka, yaani joto linavyoingia litategemeana na jinsi linavyotoka. Kwenye huu mchoro tunakaribia kumaliza mambo yote. Kwa mfano lile joto lingine ambalo limeongezwa na nikakuonyesha kwa kutumia rangi nyingine, kwa kutumia rangi nyingine ya blue. Nimeweka hapo kwenye eneo hilo. Kwa hiyo hata shinikizo ukienda mbele ni sawa. Mfano kama 5, hautarudi nyuma. Kwa Kwa hiyo ukienda kwa mfano nilikuwa nikizungumza habari ya kwenda mbele na kurudi nyuma, tukiangalia habari ya constant, kitu ambacho hakibadiliki. Ukienda mbele na ukirudi nyuma ni sawa na kitu kile kile ambacho hakibadiliki. Kwa maana hiyo basi nataka uelewe kwamba hata ukirudi hatua 5 nyuma na ukienda hatua 5 nyuma bado badiliko halitabadilika. Kwa hiyo basi angalia sasa kiasi cha joto la anga, kiasi cha joto la anga. Nataka nikufundishe kidogo kidogo ili uelewe. Kwa hiyo tunaangalia maana ya haya yote. Nini maana ya haya yote sasa tuliyofanya hapa? Nini maana ya haya yote? Baada ya kuyafanya, nini maana ya haya yote? Nilisema enthalpy ni sawa sawa na ile heat. Enthalpy ni sawa sawa na ile heat. Sasa nataka tuendelee taratibu taratibu ili kusudi kuweza kuelewa. Habari, angalia sasa lile eneo lililokuwa la joto, maana yake ili eneo kiasi cha kazi kilichofanyika kimo ndani ya humu eneo, kwa sababu ilikuwa ni constant, ilikuwa ni kawaida. Kwa hiyo basi tuendelee. Nikauliza nikasema, je, ni kiasi gani? Kwa maana yake ni kwamba angalia hiti sasa, hiti. Angalia mwenyewe kwenye ile enthalpy sasa, kwenye ile enthalpy, hiti ambaye ni sawa sawa na lile joto la ndani ambaye ni U jumlisha PV ambaye ni kiasi cha shinikizo mara ujazo. Kwa maana yake ni kwamba badiliko lile la HC ambayo tulisema heat content na badiliko ni sawa sawa na badiliko lile la joto la ndani jumlisha badiliko lile la shinikizo mara ujazo. Shinikizo mara ujazo. Baada ya kuona sasa hivyo, utakuja kuona kitu kingine ambacho kitakuja kutokea. Kwa hiyo basi ni yani turudi, hebu ukarejee kule tulipokuwa tunaangalia, ili kusudi usiseme labda kwa nini imekuwa hivi. Lazima nikufundishe kwa hatua kwa hatua ili kusudi uweze kuelewa. Na ndio malengo yangu, sina malengo mengine zaidi ya hayo, ni kukufundisha ili uweze kuelewa. Tumerudi hivi ni kuonyeshe, tukapata, tukaja tukasema hii hiti ambaye ni joto lile ni sawasawa na kiasi cha joto cha ndani jumlisha hii PV ambaye ni shinikizo la hewa mara ujazo. Na nikaja tena nikashuka hapa ili kusudi upate kuelewa. Je, ni kiasi gani imefanywa na mfumo huu hapa? Ni kiasi gani ule mfumo ulifanya? Ule mfumo ni ule mfumo ambao tulikuwa tumeuangalia kwamba kuna kurudi, kwenda na kurudi. Kwa hiyo nilikuonyesha kwenye video zilizopita kuhusu habari hiyo, nilikuonyesha kabisa kwao kuhusu masomo yaliyopita, nilishakufundisha kabisa kuhusu haya mambo. Kwa hiyo basi tuangalie hili joto la kawaida ambaye ni Q. Sasa hili joto la kawaida ambaye ni Q toa, Toa sasa ili joto la kawaida ambalo ni Q, toa kiasi cha joto cha kazi kwenye mfumo ule ule, jumlisha hii hapa sasa badiliko la PV ambaye ni shinikizo la hewa mara ujazo, shinikizo la hewa mara ujazo. Nilikuonyesha, nilikwisha kufundisha habari hizi. Kwa hiyo hapa sasa natumaini kuwa unajua na unaelewa. Kwa hiyo badiliko lile la joto ni sawa sana lile joto la kawaida, lile joto la kawaida toa. Lakini kabla sijatoa tuone mchoro huu hapa. Huu mchoro una mambo kadhaa na utaona huu mchoro kuna vitu vimewekwa kwenye huu mchoro na viweka hivi vitu, na pia kwenye huu mchoro kuna joto. Kuna joto pia. Na nikiondoa hizi bubbles, kuna hizi bubbles nikiondoa, na shinikizo la kusukuma lipo na ujazo linaongezeka. Aha. Jazo unapoongezeka hapa, zile bubbles zinasukumwa. Zinasukumwa kwa sababu kuna joto, kuna zile shinikizo la hewa. Sasa ile shinikizo linazidi kusukuma. Kwa hiyo basi baada ya kuona hapo, turudi sasa sehemu husika. Turudi sehemu husika. Kwa hiyo badiliko lile la lile joto ni sawa sana lile joto la kawaida, sawa sana lile joto la kawaida toa, sawa sana lile joto la kawaida. Kwa hiyo inakuwa hivi sasa. Umeona? Sasa nikuulize swali. Je, ikiwa hivi mfano jumlisha na hii hapo, badiliko la PV ikiwa hivyo, je, itakutokea nini? Itatokea nini kwenye ile badiliko la enthalpy? Itatokea nini? Sasa naweza nikasema kwa hiyo itakuwaje basi? Itakuwaje kama badiliko hili litakuwa hivi? Nataka ni tuelewane, tuende taratibu taratibu, tuende taratibu taratibu. Kwa maana hiyo basi angalia sasa itakuwaje kwa hapo. Mfano hii hapa uelewe vizuri, na angalia kwamba nimesema hii energy ya kawaida toa hii PV. Kwa hiyo basi angalia Badiliko la PV ni sawasawa na P badiliko la ujazo. Nauliza, itatokea nini sasa badiliko kwa badiliko lile la enthalpy? Na hivyo shinikizo la hewa ni constant. Nikisema constant maana yake halibadiliki. Shinikizo la hewa halibadiliki. Tuangalie kihesabu zaidi. Unajua sisi usidhani kwamba hatujui hesabu. Wanakemia huwa wanajua hesabu. Na tuangalie sasa kama shinikizo la hewa ni constant, sisi wanahesabu sasa tutaweza tukaingia kwenye hesabu zaidi ili kuweza kutatokea nini kama shinikizo lile la hewa ni constant, halijabadilika. Mara nyingine utajikuta nalo joto linakuwa constant au hakuna kitu kitabadilika kutokana na kwamba constant itabaki kuwa constant, maana yake kitu hakibadiliki kitabaki kuwa hakibadiliki. Twende kwenye, nikupeleke kwenye hesabu zaidi, usishangae, nitakupeleka kwenye hesabu. Kwa hiyo hii hapa change sasa 5x ni sawa sawa na 5x ambaye ni hiyo ni final, tunaita final, toa final energy ambaye final cha mwisho ile, na hii hapa initial ambaye ni 5x ni sawa sawa na 5 mara xf toa x sawa sawa na 5 badiliko la x. Unashangaa, ulikuwa unafikiri sijui hesabu. Tunafanya hata kihesabu zaidi kwa sababu sisi ni watu wanakemia wanajua hesabu, na ndio kusudi. Kwa hiyo basi angalia, kumbe kitu kimebaki kuwa hakibadiliki. Kwa hiyo shinikizo ni constant, na hivyo basi swali ni hii, itakuwaje sasa? Itakuwaje? Ni sahihi, kumbe ni sahihi hichi kitu ukiweka kwa namna hiyo. Hivyo P ambayo tulisema ni constant, P tulisema ni samani, P tulisema ni lile shinikizo la hewa ni constant, halibadiliki. Maana yake ni nini sasa? Angalia maana yake. H ni sawa sawa na U jumlisha PV. H maana yake ni ile heat ambaye ni sawa sawa na lile joto la ndani. Kwa namna nyingine tuangalie, badiliko lile la joto ni sawa na joto la kawaida, badiliko lile la joto ni sawa sawa na joto la kawaida ikiongezwa au iliongezwa, joto la kawaida iliongezwa mara hii hapa ambaye ni ujazo. Itakuwaje sasa? Ngoja nichore. Na natumia michoro mingi kusudi uelewe zaidi. Ngoja nikuchoree hapa, kuchoree tena tuone PV. Bado huu mchoro niliochora ni wa PV. Kumbukumbu wekeni vizuri, maana yake huu mchoro tena ni wa PV. Sasa angalia nini kitatokea baada ya hapo. Constant ujazo utasogea, maana yake hii hapa itazidi kusogea na kurudi, itazidi kusogea na kurudi. Maana kitu constant hakibadiliki. Maana yake sasa ile kiasi cha shinikizo la hewa au ile kazi mwendo itakwenda, itarudi, itakwenda, itarudi. Maana yake halibadiliki. Twende kwenye lile eneo tulilokuwa tumechora. Tarudi kwa sababu ni constant. Kwa hiyo ni nini tunaona hapa? Kila eneo litaoneshwa kama ule mchoro wa kwanza, ule mchoro wa kwanza. Kwa hiyo turudi tuangalie hapa. Tuangalie, twende taratibu kwamba utaona utatoka kwenye sehemu ya kwanza na kurudi nyuma. Kwa hiyo angalia huu mchoro tena. Nitakuchorea mchoro mwingine. Angalia tena huu mchoro hapa, ambao huu mchoro utakuja kuona tena ni hatua baada ya hatua. Baada sasa ya kuelewa hii hapa kubadilika kwa ile joto ni sawa sawa na QP. Maana QP maana yake ile hiti ya kawaida au energy ya kawaida mara shinikizo lile la hewa au pressure tunaita. Kwa hiyo kwenye huu mchoro hapa tutakuja kuona mambo yafuatayo. Kwenye huu mchoro lazima kuna shinikizo la hewa. Hapa shinikizo la halibadilishi. Shinikizo lile la hewa halibadiliki. Na kama shinikizo la hewa, angalia basi kutatokea nini, itatokea nini basi kwenye huu mchoro. Kwa hiyo zile kuna molecules hizi hapa, kuna molecules zitatoka kutokana na kwa kuwepo kwa pressure, lakini kitu kitabaki kuwa constant kwa sababu tuliangalia pale na tumeangalia vizuri na tumefanya vizuri na tumegundua kuwa kitu kikiwa constant hakiwezi kubadilika. Kwa hiyo hapa kuna hiti zinaingia ambayo tunasema hiti zile badiliko la joto. Au niulize tena, itatokea nini basi? Kama au kwamba enthalpy haibadiliki kama shinikizo la hewa halibadiliki. Kwa hiyo kwa hali hiyo basi tumeshagundua baada ya kuja hatua kwa hatua kwamba shinikizo la hewa kama likiwa constant na hata enthalpy na yenyewe haiwezi kubadilika.
Ni kwa sababu tu tumekuja tumefanya hatua kwa hatua, na ndio maana tumefikia sehemu ambayo ni nzuri. Hata sasa nafikiri umeelewa na nafurahi kwa sababu hata kipindi kingine utapenda ili uje kuelewa.